Kuna sehemu yote umesikia H Baba ameitwa kwenye show? Au usitikise kichwa, sema.
Ila alikuja na TV moja hivi inaitwa Furaha TV.
Sikiza nikwambie. Naomba nikuulize swali. Ushasikia H Baba sehemu yote ameitwa kwenye show?
Maybe Fiesta na isi. Kipindi hicho.
Unauliza tena, ushasikia ameitwa kwenye show yote H Baba?
Nikwambia Tigo Fiesta kipindi hicho, lakini
Nadhani hakuna. Kwa hiyo mbona mimi nimetoka Zanzibar, niko hapa, next week naenda Kigoma, nimetoka Mwanza, nimeenda wapi? So napata riziki kupitia pia music. Hawa wengine wanatumia ile nguvu, wanatengeneza chuki. Yaani chuki inaingia ndani yake, wanakushindwa concentrate kwenye kazi, kutoa kazi. Kama unamsifia Harmonize basi akusaidie na mziki wako uende. So unakuwa kila siku ni yeye unamsifia. Diamond nafanya na kazi kwake, ananilipa mshahara Wasafi FM kwenye kipindi cha mgahawa, lakini kwenye mziki amelipa video zangu. Kuna ngoma zingine naenda kwake ananiambia Baba Levo, ili nikusaidie mpe Mbosso. Kwa mfano Kamseleleko, anasema hii ngoma ili nikusaidie mpe Rayvanny. Maidia mengi unapeleka yanakuwa baadaye yanakuja kukusaidia wewe kwenye mashow na vitu kama hivyo. So that is good. Kwa hao watu wengine ambao wanakuwa na chuki ya moja kwa moja inaharibu. Unakuwa huwezi kusurvive kwa sababu unakuwa muda wote unaonekana wewe ni mtu wa kupinga tu. Yaani kwa mfano sasa hivi hata Diamond afanye ngoma na Mitume, bado ikipiga hapa na hao Mitume nao wameimba offbeat. Yaani itakuwa ni hivyo. Kuna watu wamejipanga hivyo. Kwa sababu waliingia kuhusu magari, akaleta magari ya mamilioni ya fedha. Wakaongea kwamba magari hamna kitu, leta, ulisema Rolls Royce, akaleta Rolls Royce ya
sasa hivi wanasubiri ndege
Tumeshamkataza Diamond. Tumemkataza.
asiwaridhishe.
Kwa sababu tumeshafanya kila kitu alichokuwa tunakitaka. This time tunataka Diamond afanye uwekezaji kwenye ardhi, nyumba. Aongeze manyumba na kila kitu. Gari tunazo ziko uani pale, hamna msanii yoyote anazo Tanzania, na mpaka msanii aje kuwa nazo hizi ni miaka 40 mbele. Jux alinunua juzi kagari ka milioni 18 kama ka kwangu tu kale ka macho manne, ambako niko nakauza ili nipate gari kubwa. Nataka gari kubwa, sitaki gari ya kudumkia. Nataka nipande gari. So niingie kwenye gari, nipande.
Okay, na tumemsikiliza Baba Levo lakini sijamaliza naye, nataka ya mwisho kabisa. Vipi na issue ya wewe hapo kuwa mcheza kamari? Kwa sababu imekuwa ni story fulani ambayo inaibuliwa, inapotea, inaibuliwa, inapotea. Sasa tunataka tujue the real story ya hiyo issue, kama ni kweli ama ni kweli ipo, lakini kuna vitu vinaongezewa chumvi ama haipo kabisa.
Mimi ni gambler na nafanya kazi na makampuni ya kamari ya kufanya kubeti. Nimefanya kazi na Biko. Biko watu wanabeti football, Biko Sports. Nimefanya kazi na Sokabet. Sokabet ni kampuni ya kubeti, na this time naenda kusaini mkataba na kupa exclusive na kampuni inaitwa Pigabet, ambayo nayo pia ni kampuni ya kubeti. Sasa huwezi kuwa unatangaza makampuni haya kama haujui ndani yake kuna nini. Mimi I know, nimeanza kubeti mimi miaka mingi sana. So kwa sababu napata fedha, mimi ukizungumza mimi I don't care. Kama Baba Levo anapoteza hela sana sana. Mambo ya kamari haya, wewe uchezi kamari, hela ziko wapi? Nilimuuliza hilo swali Linux, alipotea. Wewe hela nyingi sana zinaisha huko. Haya, okay sawa, Linux Sunday Mjenda. Wewe hauchezi. Hayo manyumba ambayo unajenga yako wapi sasa? Sasa mimi napata dili, na sign madili kwa watu nakulipa milioni 150, 120. Naenda kusign dili the more than 250 million. Nani anakulipa kama haujui? Watu wanaangalia, unaona.
Kuhusiana
Kuhusiana na Cheka Tu, inasemekana kwamba wewe ndio jaji ambaye huna huruma kabisa na washiriki, unawatoa yani.
na wakazi.
Yeah. Ni kweli kwamba watu wengi walikuwa wanasema, Baba Levo kwenye Cheka Tu, yani anaonekana roho mbaya sana na kila kitu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Swala linapokuwa linaitwa shindano, watu wanashindana. So you need Unabidi uoneshe kipaji chako kwa ajili ya kushindana. Usitegemee kwamba nitakuja wewe ni mlemavu labda wa miguu na mikono kwamba ndio utatoboa eti kwa sababu eti kwamba sasa wewe ni mlemavu. Hapana. Pale vinashindanishwa vipaji na uwezo wa watu walionao. Inapokuja nafasi ya kutoa watu, inabidi watoke wale ambao wameshindwa kufikia kiwango ambacho sisi tunakitaka. So unatoka, na mimi sijai kumtoa mtu kwa kumuonea. Angalia watu wote niliowatoa ni mtu amejichemsha anang'oka. Sasa kukungoa na umejichemsha eti mbona unaning'oa na nimejichemsha? Sasa tumng'oe nani? Tumng'oe mtu ambaye amefanya vizuri, tukuache yule ujichemsha? So lazima nikung'oe. Na kumbuka ile zile kuna brand mbili ziko pale kwenye Cheka Tu. Kuna Cheka Tu ambayo ni Koi Mzungu, lakini pia kuna Wasafi TV, Radio na Wasafi Media ambayo ni Diamond Platnumz. Mimi naingia kama Wasafi kwa ajili ya kulinda maslahi ya Diamond Platnumz. Sasa Diamond ataona kama mimi ni mtu wa hovyo, akija kuangalia clip akaona nimemtoa mtu anachekesha sana, nimemwacha labda mtu ambaye hachekeshi labda kwa sababu tu labda Mungu amemsaidia na hips kubwa na nini. Haiwezekani, unang'oka na hips zako. Kama hips tutapatana nje ya shindano, lakini kwenye shindano unang'oka. Na naamini tutapata mshindi mzuri tarehe 1 tuenda kufanya finali Mlimani City. Naamini tutapata mshindi ambaye anafaa, kwa sababu mshindi wa kwanza anachukua milioni 10 na kiwanja, wa pili milioni 2 na kiwanja, wa pili milioni 5 na kiwanja, wa tatu milioni 2 na kiwanja. Tutapata mtu. Kwa mtu anayesema Baba Levo ana roho mbaya, hiyo ni roho ya kawaida tu. Lakini wakumbuke mimi mwenyewe nishafanyia roho mbaya sana, nikaenda mpaka jela. Ujichemsha. So lazima nikung'oe. Na kumbuka ile zile kuna brand mbili ziko pale kwenye Cheka Tu. Kuna Cheka Tu ambayo ni Koi Mzungu, lakini pia kuna Wasafi TV, Radio na Wasafi Media ambayo ni Diamond Platnumz. Mimi naingia kama Wasafi kwa ajili ya kulinda maslahi ya Diamond Platnumz. Sasa Diamond ataona kama mimi ni mtu wa hovyo, akija kuangalia clip akaona nimemtoa mtu anachekesha sana, nimemwacha labda mtu ambaye hachekeshi labda kwa sababu tu labda Mungu amemsaidia na hips kubwa na nini. Haiwezekani, unang'oka na hips zako. Kama hips tutapatana nje ya shindano, lakini kwenye shindano unang'oka. Na naamini tutapata mshindi mzuri tarehe 1 tuenda kufanya finali Mlimani City. Naamini tutapata mshindi ambaye anafaa, kwa sababu mshindi wa kwanza anachukua milioni 10 na kiwanja, wa pili milioni 2 na kiwanja, wa pili milioni 5 na kiwanja, wa tatu milioni 2 na kiwanja. Tutapata mtu. Kwa mtu anayesema Baba Levo ana roho mbaya, hiyo ni roho ya kawaida tu. Lakini wakumbuke mimi mwenyewe nishafanyia roho mbaya sana, nikaenda mpaka jela, sina kosa.